Katika mji huu kwako atatoka mtawala. Mungu ndiye mzungumzaji, direct speech ya Mungu, sio kona kona, sio nabii anamzungumzia Mungu, sio mwandishi anamzungumzia Mungu, mzungumzaji pale ni Mungu mwenyewe. Twende.
Atakayewachunga watu wangu Israeli.
Aha. Mungu anasema atatoka mtawala, mtawala huyu atakuja kuchunga watu wangu Israeli. Ndio ilikuwa kazi ya Yesu, sio kwamba huyu atatokea kuja kukufia watu.
Ndio.
Kuna mahali Mungu amebadilisha kauli kama hiyo, na kuna mahali Mungu amebadilisha kauli akasema kwamba sasa ametoa, kwa sababu zamani anasema kwamba watu watakufia wengine. Hakuna mahali amebadilisha kauli akasema kwamba kuanzia sasa na mtuma Yesu aje afe kwa ajili ya watu. Hamna andiko kama hilo. Kwa hiyo nafikiri alikuwa ni ule wa kwanza. Wa pili naye nafikiri alikuwa amezungumza vizuri.
Naam, Joel kutoka maeneo ya Tasia angetaka kufahamu kifo cha Yesu kilikuwaje, alizaliwa vipi, kuanzia kuzaliwa hadi kifo.
Ndio.
Nadhani ukigusia itakuwa inamsaidia, na pia angependa ule ushauri.
Asante. Kwanza nafikiri kuzaliwa kwa Yesu kwanza ni kimiujiza.
Ndio.
Hakuzaliwa kwa kuhusika kwa mwanaume. Mariamu alikuwa ni bikira na Qur'ani inakubali hivyo. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 ya 45 na vile vile nafikiri muda wetu mdogo sio eh? Na vile vile 19 16 imezungumzia habari hiyo. Ni kwamba mamake alikuwa ni bikira, kisha kutoka katika ubikira ule Mwenyezi Mungu akatamka neno lake kwake la kuwa kwamba azae ashike mimba, na Mariam akashika mimba kwa tamko la Mungu. Ndio maana Waislamu tukamuita neno la Mungu. Na pia mambo hayo hayo ukipata pia katika kuzaliwa kwake katika Biblia ukisoma 1 kuanzia 26 inazungumza hivyo kwamba malaika Gabriel alienda kwa mwanamwali aliyekuwa bikira ambaye kwamba alikuwa ni Mariamu. Naye vile vile akaenda pale akatamka neno na bikira akachukua mimba. Kwa hiyo kuzaliwa kwake na mimba yake iliingia kwa mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni bikira na iliingia kwa kutamkwa neno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia tu kuwa Isa ama Mariamu shika mimba, na Mariamu akashika mimba. Hiyo ndio chanzo cha kuja kuzaliwa Isa alayhi salam. Na vile vile kama ni kufa kwake, Nabii Isa alayhi salam hakufa. Lakini Mwenyezi Mungu, tuseme mwisho wake katika dunia ulikuwa vipi? Nabii Isa hakufa. Mwenyezi Mungu alimnyanyua akiwa hai na mwili wake na akiwa hai na roho yake. Hiyo nitaomba unisomee haraka haraka katika 3:55 katika Nasr Hamis. 3:55 katika Nasr Hamis haraka haraka ili kwamba tu wind up. Na kingine kabla ya kusoma hii ambaye kwamba ningependa kushauri ni kwamba kama unataka kuingia katika Uislamu, ingia saa hizi. Maanake hauna mkataba na Mungu, hawezi jua ya kesho.
Ndio.
Useme lazima usome ndio upate kujua Uislamu, sasa ukishajua Uislamu ndio sasa usilimu. Hapana. Wewe unapotaka kuoga zile kama zile bafu zetu za zamani, hawezi ukachukua maji ukawacha nje alafu kaingia ndani.
Ndio.
Hawezi ukaoga. Ili uwe msafi na ung'are, chukua hiyo maji, ingia naye kwa bafu uoge. Sasa hii Uislamu ukitaka kuijua, kwanza ingia.
Ndio.
Ukiwa ndani ndio utasoma, utaifahamu. Watakaokuja kukuuliza baadaye utakuja kuwajibu, kwa sababu hakuna haraka ya kuwajibu.
Ndio.
Kwa kivyovyote tu wajibu, kisha silimu, maswali yataulizwa.
Na kwenye maswali pia anajifunza.
Na pia katika na hata kama hujasili, yani ukishasilimu kama umesoma utaulizwa maswali, na ukisilimu hujasoma bado maswali yapo. Kwa hiyo kama umeamua kusilimu na unapenda dini, wewe harakisha, kwa sababu hauwezi ukajua ni nini ambaye kwamba Mungu amekupangia kesho wala kesho kutwa.
Kweli.
Uhai wetu uko katika mkono wa Mungu. Wewe utasema kesho nitasilimu, alafu hujui nini Mungu amekupangia. Kesho ndio kutana na yeye na labda hauku make decision na itakuwa ni hasara juu yako. Kwa hiyo kama umeamua, wewe amua moja kwa moja, silimu, na ukishasilimu yale mambo mengine utakuja kusoma polepole, na tuna madrasa ambayo kwamba utakusomesha ambayo kwamba ni bure kabisa. Kwa hiyo nisomee kwanza 3:55 tuone namna alivyotoka Nabii Isa katika dunia.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na vitimbi vya Mwenyezi Mungu kwao ni pale aliposema Mwenyezi Mungu
Aha.
kumwambia Isa, mimi nitakutoa kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na baya lolote,
Aha. Unaona, Mungu alimwambia Isa, nitakutoa kutoka katika ardhi bila ya kupatikana na baya lolote, bimaana hata scratch utapata ukiwa hivyo salama. Twende.
nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako,
Aha. Nitakuinua mpaka kwangu kwa mwili wako na roho yako.
nitakuokoa na watu waliokanusha na nitawafanya wale waliokufuata wewe.
Unaona, Mungu anasema kwamba atamnyanyua mpaka kwake kwa roho yake na kwa mwili wake, na hatapata baya lolote, na Mwenyezi Mungu atamuokoa na wale maadui zake. Bimaana kwamba mwisho wa Isa alipoishi katika mwisho wake, Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake akiwa hai na mwili wake na kila kitu intact hivyo hivyo, na akamchukua mpaka kwake. Isipokuwa tunajua kwamba Mwisho atarudi Nabii Isa, ataishi maisha ya kawaida na atakuja kufa, lakini that is a topic for another day. Nafikiri kwa leo tutakuwa tunakomea hapo kwamba mwisho wa maisha wake ni kwamba Mwenyezi Mungu alimchukua akiwa hai kwa roho na mwili wake bila hata scratch moja, na Mwenyezi Mungu akamnyanyua mpaka mbinguni.
Naam, na pia nadhani Joel, kama nadhani if my memory serves me right, yeye ndo alisema kwamba pahali ambapo anafanya kazi bosi wake anafuga nguruwe na anahitaji kuswali.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Labda amejaribu kutujengea taswira ngumu ya hali ambapo anafanyia kazi na pia anapoishi kuna ugumu fulani.
Mm. Ah. Mm. Mm.
Labda ushauri wako ungekuwa upi jinsi atakavyoweza kutekeleza swala?
Mm.
Manake kuna watu wengi ambao wanapata hali ngumu, tukianza na wanagenzi ambao wanasoma shuleni pia wanapatagwa na hali ngumu ya kuswali.
Mm. Mm. Mm.
Na pia yeye ametujengea taswira kuhusiana na itakuwaje, yani atafanyaje kuhusiana na ibada, manake swala ndio nguzo muhimu katika dini ya Kiislamu.
Mm. Ni kweli. Na mimi nina hakika kwamba hata kama bosi wake anafunga nguruwe, kuna eka ama kuna kiasi fulani ambayo kwamba lazima wanyama wale wanatembea. Haiwezi kuwa ni kila mahali. Kwa hiyo ni vizuri kwamba anaangalia sehemu ambayo kwamba yeye anadhania na ataona kwamba ni pahali pasafi, wale wanyama wafiki pale. Pale ambapo kwamba ana imani, moyo wake umetulia kwamba hapa pako sawa, basi anaweza akawa na swali pale, kwa sababu kama alivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amefanyiwa ardhi yote kuwa ni msikiti, basi asijifanyie mambo kuwa ugumu, kwa sababu Uislamu ni dini nyepesi. Mwenyezi Mungu ameisifu kwamba Uislamu ni dini nyepesi. Kwa hiyo asijiwekee ugumu na asiwe na dhana nyingi na zile shakashaka, bali kitu anachofanya tu ni kuangalia kwamba kama huyu hata anaweka kiasi fulani, lazima wale kuna area ambayo kwamba amewafugia na amewafungia. Kwa hivyo anaweza toka kati kwa ile tuseme mpaka, kaangalia mahali ambapo kwamba anaona ni pasafi kidogo, basi akawa anatandika pale, akawa na swali.
Na pia kama atapata pia chumba kama iko kando pia, kuna na servant quarters, sehemu hata ya kubadilishia nguo,
Exactly. Haiwezi kosekana hiyo kabisa.
ajistiri. Yeah.
Exactly. Haiwezi kosekana kama ako pale kwa boss, lazima amepewa hata labda chumba pale na nini, basi nafikiri pia ni wazo pia zuri.
Ndio, kweli kabisa.
Naam.
Pia naye Joel kutoka Tasia tutakuwa tukifuatilia tuone jinsi atakavyopata, na maanake unaona ana nia ya kupata elimu na kweli kabisa tumeambiwa elimu tuitafute kwa umbali wa hadi China.
Mashallah. Naam.
Kwa hivyo labda tukimalizia kipindi tu ikiwa ni 55 dakika imekatika baada ya saa 3, labda ushauri wako ungekuwa upi kwa wasikilizaji kwa kipindi cha leo na kwa Waislamu kwa ujumla?
Kwanza nafikiri nikimalizia ni kwamba ushauri wangu ni kwamba watu warudi kwa Mwenyezi Mungu, wala mtu asije akajidanganya akawacha kufanya mazuri yake akarelax na ile fikra kwamba nimekuja kufiwa kwa mtu fulani, kwa hiyo sipaswi kufanya hii, mimi na relax. Hapana, sheria ya Mungu imewekwa pale na manabii wote walifuata sheria za Mungu. Ibrahim alifuata sheria ya Mungu na Mungu akamsifu. Musa alifuata sheria hiyo. Yesu mwenyewe alikuwa anafuata sheria na Muhammad pia alikuwa anafuata sheria. Kwa hiyo sote tukitaka salama tufuate sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile nikuwakumbusha, uende kawa labda leo ndio Ijumaa ya mwisho.
Yeah.
Maana uende kawa Ijumaa nyingine tutakuwa tunaingia katika swaumu. Kwa hivyo hatuna uhakika kama tutakuwa basi tutakuja, kama tutakuwa, maana najua katika mwezi wa Ramadhan sababu ya tarawih na nini, uende kawa vipindi hivi vitakuwa na uzito kidogo.
Ndio.
Kitu ambacho kwamba atafanya ni kuombea tu dua Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhan, na kama tukuweza kupatana hii wiki nyingine, basi Mwenyezi Mungu atukutanisha pamoja ikiwa wakati wa Ramadhan tuendeleze vipindi vyetu inshallah.
Amen, amen.
Naam, kweli kabisa. Naam, Hassan, maoni ya mwisho tafadhali.
Hatuna maoni ya mwisho. Mimi nafikiri yamezungumzwa mengi, yamesemwa.
Ndio.
Kwa kifupi tu tukiangalia katika sera za Mtume, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia na mtume wake kwamba sisi binadamu wote, watu wote, enyi watu, aya ya pili, sura ya pili aya 21, Suratul Bakara. Tunaambiwa enyi watu, mwabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili katika kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio tupate kuokoka. Kwa hiyo ikiwa tunataka kuokoka na tunataka mambo mazuri, hatutapata kwa kutegemea kwamba mtu fulani labda ndio atatukufia sisi ili tupate kuokoka, bali ni sisi wenyewe tujikaze na tujikaze kabisa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndipo tutapata rehema zake.
Aha, shukran sana. Kauli njema, kauli nzuri sana. Huyo ni Hassan Athman na tumekuwa naye Sheikh wetu Sheikh Abbas Akituelezea tu mambo aina ainati kuhusiana na mada ya siku ya leo. Labda nikipokea tu simu ya mwisho hapa. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo. Ameweza kutoweka hewani. Basi hapo ndo nitakuwa nikimalizia kipindi cha siku ya leo, kipindi cha Risala, ikiwa ni Februari ya tarehe 21 mwaka 2025, sawia na tarehe 22 mwezi wa Shaaban mwaka 1446. Nimekuwa mwendesha kipindi wako Abdul Hamid Suleiman. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Adrak, kitu gani kinakujulisha? Huenda ikawa miongoni na baadhi ya wale wanaotizama ni watu ambao neema ile ameitamani akaikosa, jicho lake likawa ni haq, kama qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale unaona mtu akila chakula aweka kwenye picha, amekwenda pahali aweka kwenye picha.